Utumbo, anaongea Mangungu. Kwa mimi nafahamu yule anaongea utumbo. Umenielewa vizuri? Narudia tena, watu wa aina hii watafute shughuli za kufanya, sio lazima afanye kazi kwenye mpira. He's talking shit.
Kauli ngumu sana Kaduguda umetumia.
Nasema hivi, Mangungu anaongea utumbo, hafai kuwa mwenyekiti wa klabu kama Simba, hafai. Umenielewa vizuri? Sasa sina haja ya kuendelea, ila naweza nikawashauri Simba. Yes.
Washauri Simba kuhusiana na taarifa hii.
Huwezi kusikiliza mwenyekiti wa klabu kubwa kama Simba anaongea pumba kama hizi. Mwenyekiti wa klabu huhusiki na klabu, alafu baadaye anasema tulimleta kocha. Sasa kama huhusiki unamletaje kocha? Eh? Anaongea na watu waliokwenda shule vizuri, lazima aelewe. Anaongea na watu waliokwenda shule ya mpira all over the world. Eh? Watu wapo, aelewe. Eh? Angeomba tu samahani. Kwa mfano, timu imefanya vibaya, you come out, sio mpaka watu wakuulize wafanye fujo. You come out. Jamani, kwa desturi ya Simba tumezoea 1 2 3. This time kuna 1 2 3 imetufanya tusiende kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Simba ina mechi nne za ligi ya mabingwa Afrika, ina pointi moja. Wakati sasa tungekuwa tunafikiria ni nani anakwenda na Simba. Ha? Kwa hiyo anajikanyaga kanyaga, anafikiri watu wote. Kuna watu wa maisha yao ni mpira, wanaelewa. Sasa ni mtu very courageous. Angalia anavyokuambia uchaguzi wa Simba umefanyika tarehe 29 2022. Mimi ndio amechukua nafasi yangu, lakini anadea kudanganya nchi. Ilifanyika 2023. 2000 na ngapi? Na 23.
23.
23.
Hafai kabisa. Kama unaweza kudanganya nchi bila uoga kwa ujasiri, hufai kwa kiongozi.
Lakini nilikuwa najaribu kufuatilia hiyo tarehe.
Na waandishi wa habari wengi ni mbumbumbu, kama alivyosema Rage, wana Simba wengi ni mbumbumbu. Mwandishi unakosaje kujua mpaka muulize Mangungu? Unakosaje kujua taarifa Simba ilifanya mara ya mwisho lini uongozi? Haiwezekani. Huyu sio mwandishi wa habari, ni muhandisi wa habari. Kuna wahandisi wa habari na waandishi wa habari. Mwandishi wa habari huwezi kushindwa kupata, wala huhitaji kumuuliza Mangungu. Document are there. Angalia wanachama wote wa Simba, mkiingia mle ndani kwenye uchaguzi mnapewa makabrasha, yana tarehe ya uchaguzi, yana everything, nani wanagombea, wagombea wote. Lakini who is coming out kwa wanachama wa Simba? Wameridhika na Simba ilivyo kwa sababu ya 2000 mbili. Wanachama wa Simba ni wangapi Dar es Salaam hii?
Wako wengi.
Na wangapi unafikiri walihudhuria mkutano wa uchaguzi?
Sio wote wanaweza kwenda wote.
Si ndio? Wangapi at least? Hawafiki 200,
Sikumbuki takwimu. Sikumbuki takwimu.
wanakwenda zaidi ya 900. Hakuna mtu anaweza katoka akasema wazi kwamba hii Simba ni ya kwetu, tulifanya uchaguzi leo hivi na hivi tarehe fulani. Mtu anadanganya dunia, watu wanaona. Na hizo hila kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Ha? Mimi ndio amechukua nafasi yangu. Muda niliokaa Simba miaka 4 na ujua. Halafu tena anadanganya. Kabla ya Mangungu nani alikuwa mwenyekiti wa Simba?
Ulichukua position ya mwenyekiti wa Simba mwaka gani? Mwanzoni kabisa, ule mwaka wa kwanza.
Nasema hivi, unahudumu miaka 4, whoever, kama ni mjumbe wa bodi, kama ni mwenyekiti, muda wa katiba ni miaka 4.
Ndio.
Mimi nimekaa Simba 18, 19, 20, 21.
21.
22 nikaanza university masters program. Sasa anasemaje amefanya uchaguzi mwezi wa 23?
Manake kwa kauli hiyo Kaduguda napata picha kwamba
Unajua hatuwezi kuiacha Simba mtu mmoja akaivuruga. Labda ndio maana nimesema sihitaji tena kujadili jambo la Simba. Ina maana wana Simba ukimsikiliza sana Kuhani Musa, na mara nyingi narudia hii kauli, ni watu wengi wanaingia kwenye kanisa la Kuhani Musa hawamwelewi, na kuna wakati Kuhani Musa anasema sijui mnanielewa. Kuna siku ya waovu duniani ipo, sio siku ya watu wema duniani. Na Daudi babake Suleiman, mfalme Suleiman anasema misingi ikishaharibiwa mwenye haki na nini Hata ukiwa na haki kama mimi utaonekana wewe unaleta fujo tu.
Sawa.
Unamsikia anavyosema, nani anamletea fujo?
Sawa, Kaduguda, tubaki hapo kwenye mjadala kwa sababu tumeshamsikiliza, lakini huu ni taarifa nyingine ambayo tunapaswa pia tuijadili, kwa sababu baada ya taarifa kuonekana kwamba si sahihi. Nikisema iko si sahihi kwa maana gani? Kwamba ule muda ambao unatajwa uchaguzi ulifanyika si sahihi. Na ukirejea kwenye taarifa ambazo zinaeleza wazi kupitia kwa ambao walikuwa wanarusha matangazo mubashara ambao kwenye uchaguzi huo, tarehe inasema kwamba uchaguzi wa Simba ulifanyika tarehe 29 Januari 2023.
Kwamba never.
Lakini kwenye taarifa pia klabu ya Simba
Taarifa anazitoa nani sasa?
kuna taarifa nyingine ambayo ilichapishwa na Simba Sports wenyewe, kama itakuwa iko tayari hapo utaniwekea. Ni taarifa ambayo ilitoka tarehe 26 Novemba 2022. Ni taarifa ambayo tarehe 26 Novemba 2022 ambayo ilikuwa inaeleza hivi.
Tarehe 9? Inasema
Linus, kama itakuwa taarifa hiyo hapo, naomba uniwekee kwenye television hapo. Inasema bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imefanya uteuzi wa kamati ya uchaguzi ya klabu hiyo. Kikao cha bodi kilichoketi hivi karibuni jijini Dar es Salaam kimeteua kamati hiyo kwa mujibu wa ibara 37 ya katiba ya Simba ya mwaka 2018. Punde baada ya uteuzi huo, kamati hiyo itaanza kazi mara moja. Kamati ya uchaguzi waliteuliwa watu watano, ambao watu hao ni Mheshimiwa Boniface Lihamwike ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati, nafikiri huyu ni advocate Mwajuma Chogi makamu mwenyekiti, na Mr. Richard Mwalibwa alikuwa ni mjumbe, na Mr. Gerard Mongela akiwa ni mjumbe, na Mr. Juma Simba ni mjumbe. Hii ilitolewa na klabu ya Simba hapo chini, imetolewa na bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club tarehe 26 Novemba 2022. Manake hii ni taarifa ambayo ilikuwa inaelekea kwenye uchaguzi wa Simba Sport.
sikiliza nikwambie bwana. This country, Africa, sio hii Tanzania tu, Africa. Hivi vitu ni vya kawaida sana. Umenielewa vizuri brother? Nakwambia mimi si ndo amechukua nafasi yangu Mangungu. Mimi nimeondoka 21, 22 naanza chuo kikuu. Miaka 4 imekwisha 21. Umenielewa brother? Sasa hivi vitu vinaweza vikatengenezwa tu kuhalalisha wanachokitaka wao. Mimi tatizo la Simba nalijua, ndio maana nimekwambia. Na tatizo sio Mangungu. Nimekwambia siku zote nakupa mfano. Ukiona paka amekuja na hilizi mdomoni, paka hawezi kuwa mchawi. Paka hawezi kwenda dukani akachukua kitambaa, akanunua uzi, akachukua uchawi akaweka kwenye kitambaa akakifunga, alafu akakishona. Paka hawezi.
Ni binadamu.
Ni binadamu ndiyo mchawi, kampa paka mdomoni alete kwako kwa sura ya paka. Mangungu hana problem, anatumika. Hakuna mtu anaweza kuijua Simba pale viongozi wote zaidi yangu mimi. Hayupo. Kuwa competent kwenye Simba, hata Yanga anaijua vizuri. Tangu 1965 na uona mpira wa nchi. Na nimekwenda Simba na kwambia nimekaa miaka 4, 18, 19, 20, 21. Mangungu amechukua nafasi ya nani? Mwenyekiti yupi?
Kaduguda.
Sasa mimi nimekaa miaka 4 mpaka 21. Yeye anafanyaje uchaguzi 23? Ina maana 22 yote alifanya nini? Simba walifanyaje? Unajua tufike mahala tukubaliane na huyu mtu ambaye anayataka, anayemtumia Mangungu kufanya hivi. Tungependa Simba iwe safe, iwe salama. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, mwenyekiti ya kamati ya ushauri ya Simba, unajua walichofanya hawa viongozi wawili waliopita baada yangu mimi, wamepita viongozi wangapi? Wawili. Wametoa baraza la wazee kwenye katiba ya Simba ili iwe ni swala la matakwa ya mtu. Mpaka mimi naongoza Simba, naingia kwenye kuongoza, kulikuwa na baraza la wazee kikatiba.
La wazee.
Umenielewa? Na kitu kama hakiko kikatiba, hauna mandate ya enforce. Enforcement inakuwa hakuna. Kwa hiyo wametoa ile kitu kwenye katiba, wameunda baraza kwa matakwa yao la ushauri. Kwa hiyo ushauri maana yake ni nini? Una hiari kuufuata, una hiari kutokuufuata. Ndio hapo hapo walipoanzia kuyumbisha katiba.
Kwa maana hiyo
Na katiba hii watu wameikataa.
Aliyoandika barua ya kuvindicate ni Murtaza Mangungu kwenda TFF. Sasa mimi nitawashangaa TFF kama watakaa kimya na Baraza la Michezo la Taifa. Tunaenda wapi nchi hii?